Harmonize wengi mnafahamu namna alivyotoka pale kwa Diamond Platnumz, malumbano ya hapa na pale, vuta ni kuvute, lipa milioni 600, si nini na nini, mara si nini, mkono tushindane kiuchawi si na nini. Vitu vingi vilizungumzwa baada ya Harmonize kung'atuka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz anasema kwamba mambo yasiwe mengi.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, ikiwa zimebaki siku chache kuelekea kwenye uzinduzi mkubwa kwelikweli wa albamu ya tano ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy bwana, au sio? Albamu inaitwa MS. Kirefu chake ni muziki wa Samia, ndo jina ambalo Harmonize ameipa albamu hiyo ambayo anakwenda kuifanyia uzinduzi siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024. Wakati huo Harmonize akiwa ni mwanamuziki ambaye hana muda mrefu kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, na tayari kabisa amefikia hatua hiyo ama amefanikiwa kutimiza ama kufikia ukubwa huo wa kumiliki albamu tano. Ukiangalia wasanii wa zamani ama wasanii ambao walikimbiza game hawajafika level hizo za kumiliki albamu tano, na ndio maana wapo wasanii wengi kutoka Tanzania wanashangaa kweli kweli, kwani ni mambo gani ambayo yamemsaidia, mambo gani ambayo yamechangia hadi mwanamuziki Harmonize kufika level hizi za kumiliki albamu tano. Kwa hiyo wengi wanashangaa Harmonize kufika level hizo. Sasa kuna kitu ambacho kimeshangaza mashabiki wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ameamua kumpongeza mwanamuziki Harmonize ambaye alinolewa kwenye mikono yake Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wakati huo Harmonize akitokea Chitoholi kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupambania kipaji chake ama ndoto zake ziweze kutimia kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize kabla ya kwenda kwa Diamond Platnumz ama Harmonize kabla ya kupokelewa ama kuonana na Diamond Platnumz, Harmonize aliamua kwenda BSS kwa Madam Rita, wakina Master J, lakini pia kuna yule mwingine anaitwa nani yule, Salama Jabir. Harmonize akaenda BSS pale akabahatika kupanda jukwani, lakini Harmonize alikosea kutamka ama kuimba kwamba malaika. Harmonize akasema kwamba maraika, ndio kitu ambacho kilimfelisha mwanamuziki Harmonize pale BSS. Harmonize akashushwa jukwani na hakukubalika, akashushwa jukwani na hakuendelea tena katika yale mashindano ya BSS, yani shindano kwa upande wa Harmonize ama kushiriki kwa upande wa Harmonize pale BSS kukaishia pale, kulingana na the way alivyopanda jukwani akaimba kitu ambacho kilipelekea viongozi wa BSS kutokuridhika na uimbaji ama kipaji cha mwanamuziki Harmonize bwana. Sasa Harmonize baada ya kukataliwa pale BSS, Mwamba hakukata tamaa, akaendelea kupambania. Mwamba hakukata tamaa, akaendelea kupambania ndoto zake ama kipaji chake kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Akaamua bwana kumsaka ama kumtafuta mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao, ikiwa miaka hiyo Diamond Platnumz ndio kwanza kwa anapata umaarufu kwa sababu ngoma zake miaka hiyo za Mbagala na ngoma nyingine za Diamond Platnumz zilikuwa zinafanya vizuri. Kwa hiyo Harmonize akabahatika kuonana na mwanamuziki Diamond Platnumz miaka hiyo. Diamond akaona kipaji cha mwanamuziki Harmonize, japo Harmonize alikataliwa BSS. Diamond hakujali Harmonize kukataliwa BSS. Diamond akakunjua moyo wake akamshika mkono Harmonize.
ili kusogeza kipaji chake ambacho Harmonize anacho. Kwa hiyo na ndio maana leo Diamond akaona ampongeze mwanamuziki Harmonize kwa hii hatua ambayo amefika ya kumiliki albamu tano. Ya kwanza ni Afro East ambayo uzinduzi wake ulifanyika pale Mlimani City miaka hiyo, na tuliona viongozi mbalimbali, wanamuziki mbalimbali. Kipindi hicho Harmonize yupo kwenye mahusiano na Sara. Uzinduzi huo ulifanyika Mlimani City. Ya hiyo ndo albamu yake ya kwanza. Ya pili ni High School. High School albamu iliachiwa Harmonize akiwa Marekani. Ya tatu ni Made for Us. Ya nne ni Visit Bongo ambayo ilitoka nadhani mwishoni mwa mwaka huu. Ya tano ni hiyo ambayo inaitwa Muziki wa Samia, kifupi chake ni MS. Japo wadau mbalimbali wanajiuliza kwa nini mwanamuziki Harmonize amemwimbia ama amededicate moja kwa moja jina la album kwa Mheshimiwa Rais Mama Kizimkazi. Ndo wengine wanasema kwamba Harmonize amezingua si nini na nini, lakini Harmonize anasema kwamba hajazingua. Twende tukajumuike siku ya uzinduzi tuone ngoma zilizopo humo ndani. Je, ngoma zote ni za kumsifia Mheshimiwa Rais kwa mazuri ambayo ameyafanya, ama kuna michanganyiko kama ile ngoma ya Disconnect ambayo Harmonize ameimba na Marioo, ama kuna nini ambacho kipo mle ndani kikubwa zaidi mpaka Harmonize amesema kwamba ngoma ni amesema kwamba album iitwe Muziki wa Samia. Muona hapo sasa, Diamond anasema kwamba Harmonize alitoka mikononi mwangu, nina haki ya kumpongeza kwa sababu Harmonize anapofanya vizuri, kwenye muziki, sifa zote zinaenda ama zinaelekea kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, kwamba Harmonize ni mtoto wa Diamond Platnumz kwenye muziki. Kwa hiyo ana haki Diamond ya kumpongeza Harmonize anapofanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Japo Harmonize wengi mnafahamu namna alivyotoka pale kwa Diamond Platnumz, malumbano ya hapa na pale, vuta ni kuvute, lipa milioni 600, si nini na nini, mara si nini, mkono tushindane kiuchawi si na nini, vitu vingi vilizungumzwa baada ya Harmonize kung'atuka mikononi mwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz anasema kwamba mambo yasiwe mengi, mwenzako anapofanya vizuri ama kijana wako anapofanya vizuri ni lazima umpongeze. Mazuri ya mtu yanapoonekana ni lazima yapongezwe, na ndio maana Diamond Platnumz ameamua kumpa maua yake Harmonize kwamba ameipenda album. Harmonize amefanya kitu kizuri kudedicate albamu yake moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, huko ndani Harmonize kuna collab ndani yake kwamba wasanii wa kibongo bongo wameshirikisha humo ndani, wameshiriki humo ndani kwenye ngoma, ama Harmonize amesimama yeye kama yeye kumwimbia Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo Diamond anasema kwamba Harmonize apewe pongezi, mashabiki na wadau mbalimbali, tufunike kombe mwanaharamu apite kwa yale ambayo yalizungumzwa hivi na hivi kuhusu Harmonize na Diamond Platnumz, hayo yote yafunikwe, lakini tuangalie kinachokwenda kufanyika siku ya tarehe 25 pale Mlimani City. Japo Diamond Platnumz hajazungumza kwamba tayari amepewa mwaliko na Harmonize ama ni aje. Kwa hiyo Diamond amempongeza Harmonize hivyo, japo wengi wanasema kwamba Diamond si na nini, wanamkosoa Diamond Platnumz kumpongeza Harmonize, lakini Diamond anasema kwamba yeye na Harmonize mambo shwari, yaliyopita yaacheni yapite, na ndio maana walipeana mikono wakasalimiana pale mjengoni kwenye ule mwaliko wa Bi Mkubwa. Wengi mliona tabasamu la Diamond Platnumz baada ya kupokea mkono wa Harmonize kipindi kile. Kwa hiyo nadhani comment ziendelee kudondoka. Umeonaje ama umejisikiaje pongezi ambazo amezionyesha Mwanamuziki Diamond Platnumz kwa Harmonize kuelekea uzinduzi wa albamu yake ya MS Muziki wa Samia, au sio? Yeah man.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.